Amen. Nikiomba mashemasi wajaribu kukaa pamoja na watoto.
The ushers, please try to sit next to the children
Nikiomba watu wazima wajaribu kukaa pia pamoja na watoto,
and the adults as well to sit next to the little ones.
kwa sababu muda mzuri wa sisi kujifunza maneno ya Mungu.
So it's a good time for us to learn about the Word of God.
Ni wakati ambao shetani asinzie.
This is time that the enemy does not fall asleep or slumber.
Nimekuomba sana kusanya mawazo yako fasi moja
That's why I would like to ask you to put your thought together so that we can share the Word of God together.
ili tuyachangie maneno ya Mungu. Ninawaza hizi siku zote zinapita,
I believe all the passing days,
watu wanagusia habari ya Noel,
people have been touching about Christmas or Noel.
wanagusia habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
They are touching on the message of the birth of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuomba sana tuangalie huko,
Let us look there.
usidi kupoteza muda wako bure, lakini nimekuomba sana upokee lile ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
You should not waste your time. But I urge you to receive the word that God has prepared for you.
Jana tulipokuwa katika maombi, mhubiri wa jana amegusia neno moja,
Yesterday when we were in prayer meetings, the preacher touched on the word
akagusia neno linasema kuongozwa na Roho wa Mungu.
that says to be led by the Holy Spirit.
Ukiangalia siku za mwisho kama hizi, kuna watu wanajiongoza kwa akili zao,
When you look on these last days, a lot of people lead themselves with their mind.
wanashindwa kuongozwa na Roho wa Bwana.
They are not being able to be led by the Holy Spirit.
Ndio maana mara mingi sana tunaenda mbali na mapenzi ya Mungu.
And that's why most of the time we go away from the will of God.
Kuongozwa na Roho wa Mungu ni kitu kikubwa zaidi sana.
To be led by the Holy Spirit is a very important thing.
Wakati wote tunafanya kila jambo tukaongozwa na Roho wa Mungu, tutayafanya mapenzi ya Mungu.
That whatever that we do, if we are led by the Spirit of God, and will do according to the will of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ukiangalia Wakristo wengi sana tunashindwa kuongozwa na Roho wa Mungu.
When you see a lot of Christians, we are not able to be led by the Holy Spirit.
Tunaongoza kwa ujuzi au kwa nguvu zetu,
Most of the time we are led by our intelligence
bila kuongozwa na Roho wa Mungu
without being led by the Holy Spirit.
hatuyafanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni.
We are not fulfilling the will of God.
Magharibi ya leo tunaenda kuchangia neno fupi
This afternoon, we are going to share just a small word.
linasema uwe macho.
It says, be alert.
Uwe macho.
Be alert.
Kuwe macho manake kusemaje?
What does it mean to be alert?
Hiyo ndio neno ambalo tunaenda kujifunza.
That's the word that we're going to touch on.
Wakakwambia uwe macho.
When they say be vigilant,
Sasa ingine unawazia kama unasinzia.
and sometimes you might fall asleep.
Unaweza kutana mtu kwa anaangalia vizuri,
You might see a person is looking clearly.
anaona kila kitu, lakini wanamwambia uwe macho.
They see everything. But when they tell them be vigilant, what does it mean?
Maana wanataka wasema nini? Hiyo ndio tutajifunza siku ya leo.
And that's the word that we're going to learn today.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ambaye yuko nasinzia, wanaweza kumwambia uwe macho,
There's a person who is falling asleep and say, be alert.
na kuna mtu ambaye asinzie, lakini wanamwambia uwe macho.
And there's a person who is not asleep, but they tell them, be alert.
Hiyo ndio tutazungumzia zaidi sana.
They said, that's what we are going to talk about.
Amen.
Amen.
Unaweza uko kwako nyumbani, unakuja ndugu mmoja ambaye kuna kutembelea kila mara, unasikia mwingine mtu anakuambia ule mtu mwenyewe anakutembelea hizo siku, na kuomba uwe macho,
You might be at your house, and they come on brethren to visit you, and you hear that the person is telling you, I said, that person who is visiting you, please, you must be very vigilant.
manake uangalie nini anakuja kufanya kwako,
Which means, I say you must be careful with what those people come to do at your house.
uangalie nini ambaye anayafanya kwa ajili yako.
To come and look at what they are doing to you.
Wakati anakuambia uwe macho, ni kusema uangalie zaidi sana,
When they tell you to be alert, they say you must look more closely because there is something.
kwa sababu kuna kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko katika mwisho wa mwaka, mwaka huyo unaenda kumalizika.
We are on the end of the year. This year is about to finish.
Nimekuletea neno linasema uwe macho.
And I brought to you a word that says to be vigilant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe macho mpendwa.
To be vigilant, brethren.
Shetani anainuka huko nje.
The devil is there outside.
Shetani yuko anafanya kazi na kuomba uwe macho.
Satan is doing his work. I beg you to be alert.
Amen.
Amen.
Inawezekana unaona lakini hauelewe.
It could be possible that you can see, But you are not able to comprehend.
Nimekuonesha njia nzuri sana.
I will show you a good way.
Unaweza kuwa na rafiki yako,
You might have a friend,
unasikia mzazi wako anakuambia una rafiki yako mwenyewe mnatembea na hizo siku,
and you hear your parents telling you, is that a person that you are working with these days?
na kuomba uwe macho sana.
I beg you to be vigilant.
Anataka kwambie, angalia ule rafiki yako yenye anasema, yenye anatenda, yenye anakushirikisha, uwe macho kujua je.
Which means, he said, look at your friend. Look at what they're saying. Look at what they do. Look at what they're making you to do. It said, be vigilant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua Biblia yako sasa.
Please open your Bible.
Tuko katika Injili ya Luka.
We're in the Gospel of Luke.
Injili ya Luka
The Gospel of Luke,
17.
chapter 17.
Msomaji ataanzia kwa verse ya 25
Start from verse 25
hadi 30.
to verse 30.
Luka 17
Luke chapter 17,
verse ya 25 hadi 30.
from verse 25 to verse 30.
Biblia inasema nini hapo?
What does your Bible say?
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Luka 17 mstari wa 25 hadi
25 hadi 30, 25 30.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Na kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinywesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Mais il faut auparavant qu'il souffre beaucoup et qu'il soit rejeté par cette génération. Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même jour du Fils de l'homme. Les hommes mangeaient, buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche et déluge vint et le fit tout périr. Ce qui arriva du temps de Lot arrivera pareillement. Les hommes mangeaient, buvaient, achetaient, vendaient et plantaient, bâtissaient. Mais le jour où Lot sortit de Sodome, une pluie de feu et de soufre tombe du ciel et le fit tous périr. Il en sera de même le jour où le Fils de l'homme paraîtra. Amen.
Amen.
Amen. Gospel of Luke chapter 17 from verse 25 to 30, the Bible reads. But first he must suffer many things and be rejected by this generation, just as it was in the days of Noah. So will it be in the days of the Son of Man. They were eating and drinking and marrying, being given in marriage until the day when Noah entered the ark, and the flood came and destroyed them all. Likewise, just as it was in the days of Lot, they were eating and drinking, buying and selling, planting and building. But on the day when Lot went out from Sodom, fire and sulfur rained from heaven and destroyed them all. So will it be on the days when the Son of Man is revealed. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko kwa neno linasema uwe macho.
We are the word that says be vigilant or be watchful.
Nataka nisema na wewe ambao umenisikia.
I want to speak to you who have heard me.
Inabidi tujue maandiko inasema nini.
We must know what the scripture says.
Nataka nisema na wengine wamoja nasi.
I want to speak with one of you.
Unajua wakati kama huyu ambako kuna vita mambo na huko na huko,
You know, at this time, that there is war here and there.
Kuna watu wanasema kuna vita huko na huko.
There's some people, there's a war waging from here and there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba katika siku za mwisho itakuwa ni siku ngumu sana.
The scripture says, it's on those last days, it will be a very difficult day.
Vita itaonekana kwa dunia yote nzima.
The war will be raging around the world.
Hiyo ilisema, ilitabiriwa.
It said, this has been
Hiyo ni ukweli itakapokuwa.
prophesied, and this will come to pass.
Haiko wewe na mimi ambao tutayazuia.
It's you and I that are going to stop it.
Nataka nikusaidie wewe ambao unasema amani kwa dunia.
I just want to help you. That you say, let there be peace in this world.
Biblia inasema wazi ya kwamba siku za mwisho kutakuwa vita huko na huko.
But the Bible speaks clearly that on those last days, the war will be raging around the world.
Watu watakuwa watu wa hatari sana.
People will be very, very difficult.
Inabidi tujue na sisi tutaombaje.
And we must also know how to pray.
Ndio maana nataka nikwambie uwe macho wakati unaona yale ambayo tunayaona, wakati unaona yale ambayo inatuzunguka, wakati unaona yale ambayo imesemekana, uwe macho mpendwa, usiwe unaona uelewe.
And that's what I want to tell you. You must be vigilant. When you see what I see, when you see what surrounds us, when you see those things that have been spoken, you must be vigilant or be watchful. You must be vigilant, not just see and not comprehend.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusia neno linasema uwe macho.
I'm touching on the word that says, be watchful.
Nataka uelewe sana hiyo neno.
I want you to understand this word very, very clearly.
Uwe na rafiki yako anakuja kwako,
If you have your friend that comes to your house,
unasikia mzazi wake anakuambia uwe macho.
and you hear your friend tells you that, hey, be watchful.
Inawezekana ule rafiki yako ni mwizi.
It could be watchful that it could be possible that your friend is a thief.
Kama wewe huwezi kumchunguza vizuri,
If you cannot be able to analyze your friend, one day you'll be shocked.
siku moja utashangaa babako au mama atakwambia, nilikwambiaka nini?
Your father or your mother will be like, what did I tell you?
Nilikwambiaka uwe macho, uwe makini sana, upate kuelewa yale ambayo umeyaona, ili upate kuelewa ni nini.
I told you to be vigilant. I told you to be watchful. To be able to comprehend what you have seen so that you can understand what is going on.
Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, akawaambia kwamba wamoja katikati yenu watafurahia kuyaona yale siku ya Bwana,
One day, Jesus was with his disciples and he told them, he said, one among you, they will rejoice to see the day of the Lord.
na ile wakati watu watawaambia hapana, Yesu yuko huku au yuko huku.
And that day, will say, Jesus is here, or is he there?
Yesu akawaambia msio watu wa kukimbia kimbia.
And Jesus told them, he said, you must not be a people who run all the time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe macho ili tupate kuelewa.
Let us be vigilant so that we can comprehend what we see.
Mama Josephine, tufuatana huko.
Mama Josephine, please.
Tumemaliza kusoma.
We have finished reading, please.
Unajua sio vyema tuondoka hapa bila kujua neno fulani.
You know, it's not good if we leave this place without understanding what preaches here.
Tuko kwa neno linasema uwe macho.
We're on the word that says to be vigilant or watchful.
Maandiko inasema ilipofika kwa wakati wa Nuhu,
The scripture says, it said, when was it Noah's time?
kanisa la Mungu siku kwa siku tuko hapo kwa madhabahu
The church of God, day by day we are here on the altar.
tukahubiri habari ya ufalme wa mbingu.
We preach about the kingdom of God.
Hiyo ufalme wa mbingu ndio watu wote wanatafuta.
He said that the kingdom of God, that's what people are seeking.
Lakini nimekuomba sana ukafika kanisa, ukafike kwa maombi, neno likahubiriwa, liwe msaada kwako na kwako.
But I urge you, when you get to church, when you get to prayer meetings, the word is spoken, the word is preached, so that it can be beneficial to you and I.
Yesu akawaambia ilipofika kwa wakati wa Nuhu,
And Jesus told them, he said, when it was Noah's time,
itakapokuwa vile vile ambayo wakati mwana wa Adamu atakaporudi.
he said, it will be likewise that the Son of Man will be crucified.
Biblia inasema hiyo wakati wa Nuhu, Mungu akamtembelea Nuhu akamwambia kwamba nimeona maovu imekuwa mengi duniani,
And the Bible says that. It said the time of Noah, and God visited Noah. And he told him, he said, I've seen sin is increasing.
machafuko imekuwa mengi sana, watu hawamwogope Mungu tena, watu wanafanya yenyewe wanataka, watu wanakula, wanafanya kila jambo lolote.
There's a lot of sin that being committed. People don't fear God no more. People do whatever that they please him. People eat and drink and marry.
Akamwita Nuhu akamwambia jenga safina, kwa sababu mimi nataka niangamize dunia.
And he told Noah, he said, build the ark because I meant to destroy the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nataka nikwambie mpendwa, wewe ambao Amani irudi kwa dunia,
And that is why I want to tell you, brethren, You who said, let there be peace on this world.
haitarudi kwa dunia, kwa sababu maandiko imesema katika siku za mwisho kutakuwa vita huko na huko, taifa kwa taifa.
He said that peace will never be, because the scripture says, it said on those last days, it said there will be war raging here and there, nation to nation.
Ni sisi kumwambia Bwana atulinde kwa wakati kama huu, ili na sisi tumalize vizuri safari yetu.
It's for us to tell God to protect us in this such time, so that we can also finish in a good way.
Inawezekana wewe unaomba kwa kuomba yale ambayo ilisemewa, yote ambayo limepangiwa na Mungu ni sharti itimilike.
It could be possible that you pray without ceasing for those that have been spoken, for those that have been planned by God, they must come to pass, brethren.
Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wote wanajua ya kwamba siku moja hiyo dunia itaishi.
Everybody knows that one day this world will come to the end.
Amen.
Amen.
Tunajua ya kwamba siku moja hiyo dunia itaishi, lakini tunashinda kuwe macho.
We know that one day, it said this world will come to an end. But we are not able to be vigilant.
Nataka nirudi kwa hiyo neno.
I want to come back to that word.
Wakati anakwambia uwe macho, maana yake angalia vizuri na uelewe.
When they tell you to be watchful, which means, it said, see and understand.
Amen.
Amen.
Tuko kwa neno linasema uwe macho.
We are on the word that says be watchful.
Haya yote umeyaona kwa dunia ya leo,
It said all these things that you see in today's world, the things that you have heard, what do you say?
haya yote umeyasikiliza, unasema ako nini? Umewaza ako nini?
What did you think?
Usiyaone kama kawaida.
You should not see them as normal things.
Amen.
Amen.
Siku moja nimesema nani ya kwamba tunaombaka mambo mengi sana mbele za Mungu.
One day I said, he said, we pray for little things.
Mungu nibariki kazi, nibariki mume, nibariki mke, nibariki watoto, nibariki nipate nyumba.
He said, God bless me with a job. Bless me with a husband. Bless me with a beautiful wife. Bless me with children. Bless me to have a house.
Lakini tunashinda vitu ya maana vya kuombe Bwana.
But we are not able to pray for those important things.
Watakatifu wa Bwana wanamwambia Mungu,
The saints of God tell God,
Baba, nataka unipe ufunuo ili nipate kuelewa dunia ya leo.
he said, Father, I need you to give me revelation so that I can be able to comprehend today's word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuomba uwe macho mpendwa.
I beg you to be watchful.
Ukiyaona yale yote tunayaona siku ya leo, unawazia nini?
That whatever that you see today, what do you think?
Usiyaone kwa hali ya kawaida, lakini jaribu kujue hiyo inafika ni kwa nini.
You should not see them as a normal thing, but try to comprehend why is this happening.
Maandiko inasema wakati wa Nuhu watu walikula, wakakunywa, wakajenga, wakafanya kila kitu, wakamsahau Mungu.
The scripture says, in the times of Noah, people were eating and were drinking and were building and they were marrying and doing whatever they pleases, and they forgot their God.
Hadi siku ambayo Noa aliingia katika safina, watu walimwona Nuhu ya kwamba alikuwa anacheza,
Till the day that Noah went into the ark, and people thought that Noah was playing,
lakini Mungu wa mbingu alisema na akayatimiza.
but God said, and it came to pass.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka mpendwa ambao uko hapa, tuangalie mwisho wa mwaka huyo.
I want to tell you, brethren who are here, look, we are reaching the end of this year.
Wewe na mimi unaona mwisho wa mwaka uko namna gani?
How do you see the end of the year?
Usiyaone kama kawaida.
You should not see it as a normal thing.
Nataka utoke kwa hilo kwa kuangalia kawaida,
I want you to leave that side of seeing things as normal so that you can comprehend a bit more of the things how they are happening and what causes them to happen.
ili upate kuelewe mambo vingine vingine jinsi ambayo inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione jinsi kawaida.
You should not see them as the usual things.
Amen.
Amen.
Tunaona wengine watu wanaona hawaonekana kanisani,
Oh, some people, they don't come to church.
ni kawaida tu.
Or just usual.
Amen.
Amen.
Unaona watu ambao walikuwa wanamtafuta Mungu
You see people who are seeking God, but today they are asleep.
leo wanasinzia, unaona kama ni kawaida, lakini uwe macho upate kuelewa ni nini ambayo inafika.
And you see it as normal. But you must be vigilant to be able to comprehend what is happening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Niko kwa neno linasema uwe macho.
I'm on the word that says be watchful.
Acha niwaoneshe ingine jambo.
Let me show you another thing.
Nataka tupate kuelewe kuwe macho kwa hali ambayo tuko nayo.
I want us to understand how to be watchful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale ambao wameishi katika nchi ya Kongo,
To those who lived in Congo,
wakati wa ndugu zetu marafiki zetu Wanyarwanda walikuwa wanaingia Kongo,
when our brethren were coming into Congo,
Wakongo tulikuwa tunawaangalia tu hivyo.
the Congolese were looking at them as normal.
Eh Bwana, karibu karibu sana, karibu sana wapendwa.
We would just say, hey, welcome, welcome. We said, welcome, brethren.
Unaona wengine wanawapatia na mashamba wanalima, wengine wanawapatia na kila kitu, Bwana, ni marafiki zetu, ni hivyo na hivyo.
And other people gave them the farms. And other people Give them whatever they need. They said, oh, these are our friends. They said this and that.
Waliwaona lakini hawakukue macho.
They saw them, but they were not able to fathom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka uwe macho kwa yale ambayo tunayaona kwa siku za leo.
I want you to be watchful for the things that we see today.
Wewe unayaona tu kama kawaida, lakini nimependelea uwe macho sana kuangalia nyakati ambayo tunayapitia.
We see them as usual things. But I urge you to be very vigilant, to see the seasons that we are going through.
Yesu akasema ya kwamba itakuja kwa wakati moja, watu watatafuta siku moja ya mwana wa Adamu
And Jesus said, He said the time will come where people will be looking for the Son of Man and they'll be able not to see him no more.
na hawataiona tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja kanisa la Bwana.
Are we together?
Sitaki watu wenye kusoma kuangalia masimu zao kwa wakati kama huu.
I don't need people to be looking at their phones.
Yesu akaambia wanafunzi wake,
And Jesus told his disciples,
siku ambayo mwana wa Adamu atakaporudi,
he said, when the Son of Adam will return,
watu hawatajua, watakuwa wanaendelea na kufanya vile wanafanya.
people wouldn't know. They will continue doing what they're doing.
Ukiangalia siku ambazo tuko nazo,
When you look today's as well, people drink, people eat and drink.
watu wanakula, watu wanakunywa, wenye kujenga manyumba mazuri wanajenga, watu wanazubaa kwa hali kama hiyo.
Those who want to build beautiful mansions, they build. And that's what they are paying attention to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la Kristo tunazubaa, tunaona kama mambo yote ni kawaida, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, uwe macho.
The Church of Christ, we are wondering. We see everything as normal. But I want to tell you, brethren, be watchful.
Saa yoyote Kristo anaweza narudi,
Christ can come at any time.
saa yoyote Kristo anaweza nakuja.
At any time. Christ can return.
Akakuja, wewe na mimi tutakuwa wapi?
And when he comes, where you and I, what are we going to be?
Amen. Kuna wengine wanasema ya kwamba mimi ningali mtoto mdogo.
And some people will say, they say, oh, I'm still young.
Wengine wanakwambia ningali na muda kumtumikia Mungu.
And others will say, they say, I still have time to serve the Lord.
Wengine wanakwambia mwaka kesho ndio nitafanya kazi ya Mungu.
And others will say, they say, I'll go to the ministry next year.
Lakini uwe macho.
But be vigilant.
Amen.
Amen.
Uwe macho.
Be vigilant.
Sijui kama tunaelewa.
I don't know if we are on the same page.
Wakongomani walikuwa wanapokea Wanyarwanda wanaikala nao.
The Congolese were receiving Rwandanese, and they lived together.
Siku yenyewe walisimama.
But when they stood,
Sikuwa najua kweli.
they said, what? I didn't know.
Sikuwa najua kama watu wanaweza kuwa hivyo.
They said, I didn't know if these people can be this bad.
Kwa sababu gani?
Why?
Hawakuwa macho.
They were not watchful.
Wakati Nuhu alikuwa anahubiri,
When Noah was preaching the gospel,
tafuteni Bwana, mwacheni mambo ya dunia, mwacheni dhambi.
he said, seek for the Lord. He said, leave the things of this world. He said, leave sin.
Watu waliona kama kawaida.
People saw it as normal.
Lakini siku ambayo Nuhu aliingia na Mungu akafunga mlango, mvua ilianza kunyesha, hapo ndio watu walifunguke macho
But when Noah entered into the ark, and he closed the gate of the ark, and the rain began. And that's why people, they started being vigilant, and it was too late.
na ikakuwa nyuma sana. Na kuomba kanisa la Mungu tuwe macho kwa muda wote,
I urge you, Church of God, let us be vigilant at any time.
saa yoyote uwe macho
Let us be vigilant at all times.
ya kwamba Kristo anaweza kuja anytime,
That Christ may return at any moment.
akakuja kwa wakati kama huu.
That Christ may return at any time.
Wewe na mimi tutakuwa wapi?
Where are we going to be?
Amen.
Amen.
Angalia dunia ya leo kwenye inaenda.
Look today's world where it's heading.
Naulizaka hiyo swali.
I always ask this question.
Ukiangalia watu wenyewe wamekuwa na miaka 100
If you look at the people who reach 100, they are very few.
ni wachache sana. Nasema bongo.
Am I lying?
Ukasoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba kuna watu waliisha kwa hiyo dunia wakamaliza miaka 300 na zaidi.
When you look at the Bible, the Bible says there's the people who lived in this world and they lived over 300 years and over.
Wakati mwingine nashinda kuelewa hili maneno.
And sometimes I'm not able to fathom.
Amen.
Amen.
Nimeomba kanisa la Mungu Tunamaliza mwaka, watu wote wanafurahia.
I urge the Church of God. We are finishing the year. Everybody is rejoicing.
Ukasikia kwetu Afrika hiyo siku ya Bonane walevu wanakunywa, Bwana, Mungu ananifikisha hapo Bwana.
When you hear back home, they say on that day of the New Year's Eve, the drunkard get drunk and say, God brought me to the end of the year.
Mungu ananifikisha hapo.
I say, oh, God blessed me with this side of the year.
Nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa.
But I want to tell you, brethren,
Mwaka kwa mwaka
every year, year by year,
tuko na sogea kwa kifo.
we are getting closer to our death.
Mwaka kwa mwaka tunapunguza maisha yetu.
Year by year, we are getting close to our death.
Nataka unifuate vizuri.
I want you to follow me carefully.
Mwaka ukaishi, tunasogea kwa kifo chetu.
When the year finishes, we are getting closer to our death.
Lakini mwanadamu anaifurahia.
But the Son of Man rejoiced.
Kwa sababu gani? Haiko macho.
Why? Because they're not watchful.
Ushakaona mtu anafurahia kifo chake?
Have you ever seen someone rejoice when they die?
Hakuna hata mmoja, hata mdogo mdogo kamwambia kufa hapa atafurahia.
No one rejoices, even the young ones.
Lakini kwa dunia ya leo tutaspendi pesa nyingi sana, tunakula, tunakunywa, tunanunua manguo, kwa sababu tunasema Bwana, tunafika mwaka mpya.
But in today's world, we are going to spend a lot of money. We'll eat, we'll drink, we'll buy new clothes. Because you say we are reaching the new year.
Ni mwaka mpya, lakini tunasogea karibu na kifo.
But it's a new year. But we are getting closer to our death.
Inabidi tusaidie kuwe macho kusema ya kwamba miaka yangu ya maisha inapunguka, nifanye aje?
We must be very watchful so that my life is reduced. So what can I do?
Yesu akakuja leo, nitasimamia wapi?
If Jesus comes today, where am I going to stand?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashinda kuelewa.
We are not able to fathom.
Nataka nikakumbuka wakati Mungu alimuuliza Sulemani, akamwambia omba chochote unataka nitakupa Sulemani.
But just remember, when God asked Solomon, and asked Solomon, he said, ask for anything, I'll give to you.
Sulemani akuomba utajiri, akuombe nguvu ya kupiga maadui zake,
And Solomon did not ask for riches. He did not ask for strength to fight his enemies.
kwa sababu Sulemani
Because Solomon,
alikuwa macho.
he was very watchful.
Akamwambia Bwana, nipe hekima Baba.
And he said, oh God, give me wisdom.
Amen.
Amen.
Tuwe tunaelewa mambo jinsi ambayo inaendeka wapendwa.
Let us understand the first principles of things.
Kanisa la Mungu hapa duniani sisi ni wasafiri.
Church of God. On this earth, we are just passengers.
Saa yoyote mambo yanaweza kumalizika.
At any time, any minute, things can finish.
Niliwaambia siku ya Mungu inapitia kwamba
I told you last Sunday,
wakati walikuwa wakinitelefonia habari ya shangazi,
when they were calling me about my auntie,
wamoja akaniambia, Bwana wewe muombee tu shangazi yako.
and some people were saying, oh, just pray for your auntie.
Nikamwambia siwezi hata kumwombea saizi,
I said, I cannot pray over her.
mambo imemalizika, nina uchungu ndani ya moyo wangu, lakini mambo imemalizika.
He said, things has finished. He said, I have sorrow in my heart, but things has finished.
Wapendwa, tusizubalishe na mambo ya dunia.
Brethren, let us not be wandering around of the things of this world.
Tujue ya kwamba kwa hiyo dunia sisi ni wasafiri.
Let us know in this world, we are just passengers.
Ikafika kwako na kwangu itakuwaje?
When you reach to you and I, how it's going to be.
Ndio maana nimekwambia katika siku za mwisho kama hizi, kanisa la Mungu tuwe macho.
And that's why I'm telling you, it's on this last day, the church of God, we must be watchful.
Tunazuba sana, tunaona kila kitu kama ni kawaida.
We wander around most of the time. We see everything as usual.
Unaona watu wenyewe walikuwa na bidii mkazi ya Mungu,
You see people who were
leo wamesinzia.
doing the ministry full-heartedly, but today they're sleeping.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema si wale watu walipotoka Misri ndio waliingia katika nchi ya Kanaani.
But the scripture says, it said when those people left Egypt and they went to the land of Canaan,
Wengi wamemalizia katika jangwa kwa sababu walikosa kuwe macho.
it said most of them died in desert because they were not vigilant.
Amen. Kanisa la Mungu, tusisubalie mambo ya kisasa, tusisubalie mambo ya sasa.
The Church of God, let us not wonder with today's world. Let us not wonder with this world.
Lakini nimekuomba wakati watu tunamlilia Mungu wako, mwambie Mungu ya kwamba nisaidie Bwana kuwe macho, ili nipate kuelewa dunia ya leo, ili nipate kuelewa wapi tunaenda, Ukakuwe macho, ninajua hautajuta siku moja.
But I urge you that whenever you cry to your God, and say, oh God, and say, God, help me to be vigilant so that I can be able to comprehend today's world, so that I can be Able to fathom where we are heading. To be when you are vigilant, you are not going to regret one day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tukakuwe macho, hatutajuta hata siku moja, kwa sababu tutakuwa tayari.
When we are watchful, we are not going to regret because we'll be ready.
Watu walifika kwenye safina ilikuwa, wakapika hodi, no fungua, no fungua, no fungua.
And people reached where the ark was, and they were knocking. They said, Noah, open. They said, Noah, open. They said, Noah, open.
Wakati wanaanza kupika hodi, hapo njoo walikuwa macho sasa.
When they start knocking, that's when they became watchful.
Ilikuwa nyuma sana, walishinda kuelewa wakati Nuhu alikuwa na hubiri.
It was too late. They didn't understand what Noah was preaching.
Ndio maana nataka nikwambie mpendwa, nikakwambia tuyafanya kazi ya Mungu, usiambie kama pana pasere inanisumbua.
And that's why I urge you, brethren, I said, let us do the work of the ministry. But let's say, oh, Pastor, you are bothering me.
Siku moja itafika utakumbuka yale maneno na itakuwa imekwisha mpendwa.
One day will come that you remember these words, and that will be already too late.
Amen.
Amen.
Walifika kwa safina wakamlilia Nuhu, Nuhu fungua, fungua.
He said, they reached on the ark, and they cried out to Noah. He said, Noah, open. He said, Noah, open.
Nuhu akasema nao ya kwamba sio mimi nimefunga.
And Noah said, he said, it's not me who has locked the door.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la Mungu tuwe macho, usisubalia dunia hiyo.
The church of God, let us be watchful. Let us not be wondering the things of this world.
Hiyo dunia tutaiacha.
He said, we'll leave this world behind.
Amen.
Amen.
Hiyo dunia tutaiacha, siku moja tutaiacha.
We'll leave this world behind. One day we'll leave it.
Amen.
Amen.
Yesu akawaambia yenye ilifika wakati wa Nuhu itafanana pia na kukuja kwake Kristo na kulichukua kanisa.
And Jesus told them, he said, what happened at the time of Noah? He said, will also happen to the Son of Man and to come and take his church.
Nataka niseme na wewe kanisa ya kwamba ukule ukunywe, lakini ujue ya kwamba siku moja Yesu atakuchukua kanisa lake.
I want to speak with you, church, that you may be eating and drinking, but you must remember that one day Christ will return to take his church.
Sitakwambia leo kesho, lakini nimekwambia ukakuwe macho, utakuwa tayari kwa ile siku.
I'm not going to tell you today or tomorrow, but I'm telling you, he said, if you are vigilant, you'll be ready on that day.
Amen.
Amen.
Aliwaambia tena hiyo siku itafanana na Sodoma na Gomora.
And Christ told them, he said, on that day, it will be like Sodom and Gomorrah.
Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora.
And just spoke to Abraham. He said it's going to destroy Sodom and Gomorrah.
Biblia inasema hiyo wakati wa Sodoma na Gomora watu walikuwa wanakula, watu wanashiba, wanakunywa, wanafanya kila kitu, wakashinda kumwogopa Mungu.
And the Bible declares that. It's at the time of Sodom and Gomorrah, and people were eating, and people were getting full, and they were drinking, and they were doing whatever they pleases. And they were not able to fear God.
Amen.
Amen.
Nawaambia ndugu zangu, maisha ambayo tuko nayo ya Ulaya tufanye angalisho.
I'm telling you, brethren, that the life that we have here on the Western, we must be watchful.
Maisha ya Ulaya inatuzubalisha sana.
This life, it makes us to not remember what's going on.
Ukiangalia
If you look back home,
Afrika watu walikuwa wanatafuta kumsogelea Mungu,
Africa people were drawing closer to God.
walikuwa wakiakuwa na mawazo ya kumtafuta Bwana.
They had the thought to seek God.
Amen.
Amen.
Nakumbuka mwimbaji mmoja akamwambia Mungu, Baba, usinifanye kuwa tajiri,
I remember one singer, and he told God, he said, Father, don't make me to be rich.
nikakuwa tajiri nitakuacha.
He said, if I'm rich, I'll forget you.
Akamwambia Mungu, usinifanye tena kuwa maskini sana, ukanifanya maskini nitakuacha Baba, lakini Mungu wangu nisaidie ili nipate kujua wewe ni nani.
And he said, God, as you also not make me to be poor. When you make me to be poor, I will also leave you. But God help me, so that one day I may be able to comprehend who you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Andrea, tuko pamoja.
Andrew, are we together?
Inabidi Mungu atusaidie kuelewe Mungu ni nani.
He said, God, you must be able to comprehend who God is.
Hakuna hata mmoja anajua siku ambayo Yesu atakapokuja.
No one knows when Christ is returning.
Maandiko inasema atakuja kama mwizi ambaye anaweza na kutembelea.
The scripture says, he said he will come like a thief.
Wakati unakula unashiba, unasema akaunti inajaa pesa,
When you are full, he said, oh, my account is full of money.
unasema basi nina pesa ya kutosha.
He said, I have a lot of money.
Bwana anasema njoo.
And God said, hey, come.
Tuko kwa neno linasema tuwe macho.
We are the word that says, be watchful.
Kanisa la Mungu, tukikula tukitembea, Tujue ya kwamba sisi ni wasafiri.
The church of God. When we And drink and walk. Let us remember that we're just passengers.
Hakuna hata mmoja anajua ya kesho, na mimi sijua ya kesho, lakini ya kesho ni yake Mungu.
There is no one who knows tomorrow. And even myself, I don't know what tomorrow holds. But tomorrow is only God that knows.
Tukakuwe macho, ikafika kesho tutasimama pamoja na Bwana.
And while we are vigilant, it will come tomorrow and we'll be able to stand with him.
Unajua wakati wa Sodoma na Gomora
You know, the time of Sodom and Gomorrah, and there were a lot of people.
watu walikuwa ni wengi sana. Hata wakati wa Nuhu watu walikuwa ni wengi sana.
Even the time of Noah, there was a lot of people.
Nimekuuliza, katika Sodoma na Gomora, tukarudi hata kwa vitabu kuangalia watu wenyewe walikuwa wanaishi Sodoma na Gomora, walikuwa ni watu wengi sana.
I ask you, in Sodom and Gomorrah, if we go back into the book and we see the people who were living there, there were a lot of people.
Lakini siku ambayo Mungu alishusha ghadhabu,
But when God brought down the rain, how many people who were able to be saved?
wangapi ambao waliokolewa? Amen.
Amen.
Wapendwa, neno hili tusaidie sana, litusaidie sana.
Brethren, let this word help us. Let this word help us.
Kuna watu wanajua neema ya Mungu.
There's the people who know the grace of God.
Wakati ya Sodoma na Gomora watu walikula wakakunywa, watu walikuwa ni wengi sana, lakini neema ya Mungu ikamwangukia Lot.
The time of Sodom and Gomorrah, people were drinking and eating. There were a lot of people. But the grace of God and fall upon Lot.
Maandiko yanasema wakati Lot aliondoka, moto wa Mungu ukashuka, ukateketeza, ukaharibu kila kitu.
The scripture says, it said when Lot left, it said the fire of God came down and it was destroying everything.
Watu wangapi waliokolewa?
How many people who were saved?
Kanisa la Mungu, tuwe na uoga wa Mungu kwa wakati.
The church of God. Let us fear God.
Usiona kama Mungu ni rafiki yako.
You should not see God as your friend.
Yesu rafiki kabisa hivyo.
Yes, he's truly a friend. And when he stands, he must do what is right.
Akasimama anatimiza haki yake. Uwe macho mpendwa.
Be vigilant.
Hiyo dunia isituzubalishe.
Let this world not make us to wonder.
Hiyo dolari ya Australia isituzubalishe.
This dollar, let it not make us to wonder.
Hiyo makazi ya Australia isituzubalishe.
And said this work of this country, let it not make us wonder.
Siku moja tutaiacha.
One day we'll live it.
Amen.
Amen.
Tukajua kama tutaiacha.
And if we know that we'll live it one day, may God help us to be vigilant.
Mungu atusaidie kuwe macho. Amen.
Amen.
Hapo watoto wanasema tunamaliza mwaka.
The children will say, oh, we finished the year.
Unajua wakati tunamaliza mwaka, iwe muda mzuri ambao kila mtu anafikiria.
You know, when we finish the year, let it be a good time for us to sit down and reflect.
Niliwaambia siku zinapita kwamba ni wakati ambao unafanya hesabu ya maisha yako umejikagua.
The other day I told you, it's a time for us to count our days.
Nimetembea vipi na Mungu wangu?
How did I walk with my God?
Nimetembea katika uoga na Mungu wangu?
How did I walk in fear with my God?
Au nimetembea katika uongo?
Or did I walk in lies?
Nilikuwa nikasema uongo mbele za Mungu wakati wote.
I was just lying before God most of the time.
Tuwe macho.
Let's be vigilant.
Amen.
Amen.
Tuwe macho kanisa la Bwana.
Let us be vigilant, Church of God.
Tusizubalie mambo ya dunia.
Let us not wonder with the things of this world.
Wakati dunia wanacheka, wanakula, wanasema ya kwamba bonane bonane, ni kwa sababu waelewe.
When people are here laughing and drinking, and they say, bonane, bonane, it's because they're not able to fathom.
Amen.
Amen.
Ilikuwa wakati ambao watu wanamtafuta Mungu kwa bidii.
It should be a time where people seeking God with all-heartedly.
Wakati miaka ya maisha yake inapunguka, ni wakati wa kumtafuta Bwana. Bwana niongezee miaka.
That the time of your years are reducing. You must be a time where you are seeking God all heartedly.
Tunajua sisi wote habari ya mfalme Hezekia.
We all know the history about the king Ezekiel.
Mungu akatuma nabii kwake Isaya akamwambia hautaisha na utakufa.
And God sent the prophet Isaiah said, you will not live, but you will die.
Maandiko inasema Hezekia alilia kama mtoto mdogo kwa sababu alisikia atakufa.
He said Ezekiel cried. He cried like a baby because he heard that's going to die.
Mpendwa, uwe macho kwa mwisho wa mwaka kama huu.
Brethren, be vigilant for these last days.
Unamaliza mwaka vipi?
You finish the year. How are you finishing the year?
Mambo mengi sana umemwahidia Mungu, umeyatimiza.
There's a lot of things that you have promised God.
Umemaliza mwaka kwa hali gani?
How are you finishing the year?
Uwe macho.
Be vigilant.
Au unaona kama ni kawaida?
Or do you see it as usual?
Tunaenda kuombe Mungu.
We are going to pray.
Nimekushauria ndugu yangu, tunaweza tunafanya kila jambo, lakini kwa kila hatua inakuja uwe macho sana, upate kuelewa yale inafika.
I advise you, brethren, we might do whatever that we want to do. But whatever that we do, be very vigilant to be able to understand what is happening.
Angalia Afrika.
Look back home.
Nataka nikuoneshe mfano mmoja.
I want to show you one example.
Miaka inapita,
A lot of years, the war started in Rwanda.
vita ilianza Rwanda. Watu wote tulikuwa kwa amani.
A lot of people were in peace.
Tuko na cheka wa ndugu zetu wa Nyarwanda.
We were all laughing at the Rwandese.
Ikatoka Rwanda ikaanguka Burundi.
And he left Rwanda and went to Burundi.
Wakongomani tunasema basi tuko free.
And the Congolese were like, oh, we are free.
Tuko kwa amani.
Oh, we are in peace.
Ilitoka Burundi ikaanguka Kongo.
And he left Burundi and came to Congo.
Watanzania wanatucheka.
And the Tanzanians, they were laughing at us.
Watanzania wakasema bwana mimi nawajua huko.
And the Tanzania were like, oh, it's nini kwa nini?
Lakini angalia yenyewe imefika Tanzania.
But look what is happening in Tanzania.
Watu wa Kenya walituangalia.
The Kenyans were looking at us.
Angalia yenyewe ilifika huko Kenya.
And he went to Kenya as well.
Tuwe macho wapendwa, ili tupate kuelewa wakati ambao tuko nao.
He said, let us be vigilant so that we can understand the season that we are in.
Inawezekana uone,
It could be possible you are not seeing.
lakini Mungu alisaidia kanisa.
But may God help the church.
Kanisa lipate kuelewa wakati ambao tuko nao.
The church to be able to fathom the seasons that we are in.
Kuna wakati niko naona wengine watu, najiuliza ndani ya moyo wangu, eske hawa watu wanajua wenyewe wanafanya?
There's sometimes I'm looking at some people and I'm asking myself within my heart, are these people knowing what they're doing?
Eske wanaona wenyewe wanafanya?
Are these people really knowing what they're doing?
Eske tunaona sawa sawa?
Are we really seeing in the same lane?
Wanaona dalili ya wakati kama hiyo?
Are they seeing the season that we are in?
Hiyo sio wakati wa kupoteza muda, ni wakati wa kukomboa muda.
He said, this is not a time to waste. It's a time for us to save time.
Ulimtumikie Mungu kwa udhaifu.
For us to you do the ministry in weakness
Unasema Bwana, siku zangu za kuishi inapunguka, acha nikomboe muda nikutumikie Bwana, ili siku moja nikuone.
and say, my days are reducing. He said, let me redeem the time so that one day I can see you.
Kwa macho wapendwa, tunaenda kuombe Mungu.
Let us be vigilant. We are going to pray.
Nakuuliza swali, uko macho?
I'm asking you a question. Are you vigilant?
Sio wote ambao wataelewa maneno yangu,
It's not a lot of people who understand me.
kuna wale ambao wanielewe.
But those people who do not understand me.
Nakuuliza tena, uko macho?
And I'm asking you a question. Are you watchful?
Iko sawa uyaone,
Possibly you might not be seeing.
sio kusema ambao wewe unasinzia, unaona, lakini nakuuliza uwe macho.
It's not that you are sleeping. You see and you really see. But are you vigilant?
Simama kanisa la Mungu, twende tuombe Mungu.
Please stand, Church of God, so we can pray.
Tenda kumwambia Mungu atusaidie kuwe macho katika siku za mwisho kama hizi.
We're going to tell God, God to help us, to help us to be vigilant in these last days.
Hiyo ndio ombi tunaenda kumwomba Bwana, kwa sababu dunia inaenda kuisha, dunia inaenda kuharibika.
He said that's the prayer that we're going to pray. Because the world is coming to an end. The world is going to be destroyed.
Amen.
Amen.
Parapanda ikalia, wewe utakutaniwe wapi?
When the trumpet is blown, where are you going to be seen?
Maandiko inasema kama ulifuata pale kwenye tumesoma Luka 17, Biblia inasema siku ile itafika utakutana mwenyewe alikuwa shambani hata urudi nyumbani.
The scripture says, if you read in the book of Luke chapter 17, the Bible says, it said when that day comes, you find those who are at the farm will not go back home.
Tuko hapa kanisani, hatutarudi tena manyumbani.
We might be here at church, but we're not going to be able to go back home.
Utakuwa umeenda sokoni, unajua nenda kuemea kuku na samaki, na hautarudi tena nyumbani.
You might be going to the shopping center. You're saying that you are going to buy groceries and you're not going to be able to come back.
Mpendwa, uwe macho.
Brethren, be watchful.
Tusimama sisi wote, mwambie Mungu ya kwamba Baba, nisaidie kuwe macho
Please, let's all stand and say, tell your God that. He said, Father, please help me to be watchful so that I can be able to see.
ili nipate kuona. Mwambie Mungu ya kwamba Baba, nipe macho ili nipate kuona, nisaidie kwa wakati kama huu, kwa sababu dunia inaenda kuangamia.
Tell God that, Father, help me so that I can be able to see. Father, help me at this season, because this world is going to be destroyed.
Wakati kama huyu ambapo wenyewe watu waone, lakini nisaidie Bwana kuwe na macho, nipate kuwe macho hadi siku utakaporudi kulichukua kanisa lako.
At this time, the people are not able to see. But Father, help me. Help me to be watchful so that I can be able to, till the time you come to take the church.
Funga macho yako, ni muda mzuri wa kuombe Mungu.
Close your eyes. It's a great time to pray.
Hata watuongoze kwa nyimbo nzuri ya adoration.
Please lead us with a short worship song.
Tukamaliza kuimba, pendo ambao uko hapo, mlilie Mungu ya kwamba Baba, nisaidie niwe macho.
And when we finish singing, brethren who are here, cry out to God. Say, Father, please help me to be vigilant.
Mwambie Mungu wako ya kwamba Baba, nakusihi katika yote ambayo nayapitia, nisaidie kuwe macho.
They say, God, Father, I ask you, in whatever and any season I'm going through, Father, help me to be vigilant.
Komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, kombo,
Lisaidie kanisa la Golgotha Yesu, lipate kuwe macho na kuona kurudi kwako karibu Bwana. Saidia huyo baba ambaye yuko hapo, saidia huyo mama, angalia kijana msichana ambaye yuko hapo. Yesu, tusaidie kuwe macho Bwana, kwa sababu Bwana tumekuwa sasa jioni, sasa jioni Yesu, ambayo tunangoja kurudi kwako Bwana. Lisaidie kanisa, lisaidie kanisa Bwana. Asante Yesu, asante kiongozi mwema, asante wewe ni Mungu Baba. Kurudi kwako ni karibu Mesia, na ni kweli atakaposimama hakikuwe macho Bwana.
Oh, yes.
Yesu, tusaidie Bwana. Ulisema wakati wa Nuhu neno lako likatimilike Bwana. Ulisema wakati wa Sodoma na Gomora Baba, alama ya tatu tunangoja kurudi kwako Yesu. Lisaidia wapendwa wapate kuwe macho Bwana, kwa sababu kurudi kwako ni karibu Jehova. Ninakushukuru Bwana wangu, ninakushukuru wewe Adonai, ninakushukuru wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine Mungu kama si wewe. Utukufu na heshima Yesu vikurudilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Nenda kuombea wenye kuwa na mahitaji,
We're going to pray to those who have needs.
wale ambao wako na mahitaji katika mwisho wa mwaka huu
To those who have a need for this end of the year, please stand.
wasimame. Wale ambao wako na hitaji na mambo fulani katika mwisho wa mwaka,
If you have any need for this end of this year, please stand with faith.
simama kwa imani, simama kwa imani, simama kwa imani kwenye upo,
Stand in faith wherever that you are.
ya kwamba Mungu yuko hapa.
Oh yes.
Simama kwa imani.
Stand with faith.
Utukufu na heshima ni zako. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa kila jambo ni wewe Yehova. Kwa jina la Yesu Kristo wamesimama mbele za uso wako, mbele za mwanakondoo. Baba, wamekuja na mahitaji. Ninakusihi wewe Jehova Baba, mwisho wa mwaka huyo watende muujiza Baba, watende muujiza, tena muujiza kwa ajili ya watu wamesimama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uwezo. Baba, acha wapokee muujiza, wapokee muujiza katika mwisho wa mwaka huu, kwa uwezo na utukufu wa jina lako Jehova, kwa jina lako lenye ushindi, tena muujiza kwa ajili ya wao wapendwa, wapokee muujiza katika mwisho wa mwaka kama huu, kwa uwezo na utukufu wa jina lako Yesu, kwa uwezo na utukufu wa jina lako Yesu. Acha Mungu ashuhudie matendo yako makubwa Bwana katika mwisho wa mwaka kama huu. Alisifu na kuliinua jina lako Adonai. Asante Mungu wa babu zetu, Mungu wa baba zetu. Asante wewe Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Asante kwa sababu hujawahi kuachilia kazi yako katikati kama mwanadamu. Asante kwa sababu wewe ni uwezo wa mambo yote. Asante Jehova.
Yes, Lord.
Asante Mungu wa
We can pray.
Wale ambao wametoa sehemu ya kumi wakaribia hapa tuombe Mungu mara moja.
Those who give their tithes, please come forth.
Tunaenda tuombe Mungu. Umeitwa Alfa na Omega, Mungu wa babu zetu, wewe ni Mungu wa manabii. Sijawahi kuona ukashindwa hata siku moja Bwana. Wewe ukasema neno ni sharti timilike Baba. Ulisema wakujaribu, kama wewe Mungu hautafungue milango. Hiyo ni neno lako Bwana. Kumbuka mjakazi wako, kumbuka vizazi vyake Bwana, kumbuka nyumba yake, kumbuka kazi zao, wakuona wewe Mungu. Yesu, simama pamoja nao ili washuhudie matendo yako makubwa. Tunabariki maisha yao Bwana kwa uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo.